Bwana, nipo na Othman Habibi Bigi wa Lunyasi Simba. Ngao ya jamii inakaribia, lakini pia Simba Day inakaribia. Uzi umetoka na hapa J Smart umejaa.
Waambie Smart akija uzi upo kibao. Ule mpira ule pale ule.
Uzi umejaa, mingine ile kule imejaa ya kutosha.
Wa director uonyeshe. Tunasubiri Yanga na nyinyi mkileta wenu, kama utakuwa una hadhi ya kuuza kwetu tutaweka pale.
Tutauweka pale.
Leteni uzi mkali ili watu wanakuja wanapendeza, J Smart wanapendeza na Engo wapendeze na uzi mkali basi. Ya, lakini ukitaka uzi wa Simba from Jayrutty, huu uzi wa karne upambana sana kuupita, sio jambo rahisi.
Kweli.
Miaka 10 mbele hamna uzi wa kuja kuupika huu hapa. Ya.
Jayrutty huyo.
Kwa maana kabisa.
Nataka tuanzie hapa kwenye ishu ya Lunyasi Simba.
Ya.
Barua imetoka leo, mapendekezo ama msimamo, watu wasimame kwanza na klabu, msimu mpya unakuja kuanza ili kusiwe na nguvu mbili, iwe nguvu moja. Umeiona barua na una nini cha kuzungumza kwenye hilo? Furaha yako ni ipi ama pengine maoni yako ni yapi?
Mimi ndo kitu ambacho nilikuwa nakihitaji na ndo kitu ambacho ndo kiu yangu. Mimi sipendi kuona kabisa yani. Kwanza mimi sipendi kumuona Mangungu akiongea. Cha kwanza hiyo kwa uzuri hiyo kwa ubaya. Yaani yeye afanye kazi. Yaani ukisikia tu Mangungu anaanza kuhojiwa, sio magoli anaanza kuhojiwa, hiyo ujue ni tatizo. Moja, Ahmed Ally ndo msemaji wa klabu. Ukisikia wazee viongozi wanaongeaongea, hiyo sio dalili nzuri. Dalili nzuri ukiona kuna mapatano mazuri, ukimya unatawala, matendo ndio yanafanya kazi. Sisi kama wana Simba kiu yetu furaha mwanangu. Hivi unataka kuniambia kuna nitafutie mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba 50. Waniambia kwenye kabati lao kama kuna nguo 3 au 4 inaozidi thamani jezi ya Simba, mimi nakugea 500,000. Tuokote kama mashabiki wa 10, ambie bwana wewe twende kwenye kabati lako ututoe nguo ambazo zenye thamani kuzidi jezi ya Simba ambao unanunua 45,000 kila mwaka. Zikizidi nguo 10, mimi nampa 500,000 kila mmoja. Sio tunanunua nguo hizo kwa mapenzi. 45,000 mtu anatoa hapa ndo nguo yake ya thamani hiyo, kwa sababu ya timu yake anavyoipenda. Apendi tena kuona kipindi anapambana kutafuta hela ya jezi, ana 35,000 anachakata shilingi 10,000 kaenda kubeba zege, itimia 45, anaomba bwana Mangungu amchomolea mtu panga, sio mzee Magoli kakwepa. Na kwa sio mpira wala sio malengo wala sio mipango yetu. Mipango yetu sisi kuhakikisha kwamba Yanga tushampiga knockdown 2. Kaisabiwa mara kwanza Zanzibar, tukaenda mara pili akahesabiwa tena, tukachukua kombe ya ngao, kahesabiwa pale na nili pale. Meja Samuel kafurahia sare. Sisi tunaenda kumalizana naye raundi 10 ya malizi kule Zanzibar na kwenda kuchukua kombe.
12.
Kwa ndio maana ile pale Steven Barker. Ndio maana kwamba raundi 10 ya malizi tarehe 12, kama ingekuwa pambano raundi 10 Yanga malizi. Tarehe 12 Simba. Umeona Steve Barker kubaki? Kwanza Mo na jopo lake la wakurugenzi wote wamepambana pakubwa sana kumbakiza yule kocha. Namna ambayo Simba alikuta na kuibadilisha ndani ya dirisha dogo kumaliza msimu. Ni kocha ambaye ana ofa mezani kibao, lakini watu wamemtuliza. Ile Simba unavyoona unaambiwa leo akina Ura akina Lebase wako pale, sio jambo rahisi. Kikosi chetu sisi chote kipo. Ina maana kimefanywa tu maboresho. Kama mwalimu anaondoka, sio akaondoka, kuna mwamba Dombi huyo afungi kwenye video. Yaani ukimuona siku ya kwanza kufungwa, basi Azam TV na itakuwa Yanga ndio siku ya kwanza ambayo Dombi atafunga. Kwenye mechi ya Kagame ambao walitaka wamuone Dombi akifunga, kocha akamkataza. Mimi nilikwambia pale.
Uliniambia
Haya leo kwenye mechi dhidi ya Al Merrikh, kocha akamwambia acha.
katia.
Dombi anaacha. Kwepa kipa, kichwa kinakwepwa hivi. Hiyo mipango ya mwalimu. Leo sasa ona alivyokuwa ngoma iko nyuma ya kamera. Unaambiwa Dombi ndo man of the match. Hatari, hadi kocha anamtoa ambaye hatakuumiza. Sasa mimi nikwambie ukweli, yule kocha Steve Barker, lile ni kocha la makombe. Kipindi yuko Stellenbosch, Mamelodi nyewe kwa ombi kukutana na Stellenbosch. Naongopa na nasema kweli. Sisi tumeingia hatua ya finali, tumemtoa Stellenbosch nusu finali. Shughuli yake uliona imeanza Zanzibar imeenda kumaliza South Africa. Kocha ndo yule.
Mpaka VAR ilitumika.
Sasa leo yuko Simba na anafanya usajili kweli. Na ndio maana unaona ile pale timu ile iliyomaliza vizuri, aloshangilia Yanga sare, tuliochukua kombe la Muungano pamoja na kombe la CRDB, ile timu haijafumuliwa, ile timu imeboreshwa, imeletwa watu kweli wa kuja kujazilia. Lakini pia si hatujachukua watu wenye majina ambao waloimbwa sana. Kwani wewe ulikuwa unamjua baba Lebasegwe? Wewe ulikuwa unamjua Ura baba? Ulikuwa unamjua kubwa la banda wa kuitwa yule pale yule Ismail Olivia Traore? Wewe ulikuwa unamjua? Lakini alipokuja Simba kila mmoja anapiga makofi kwamba viongozi wa Simba wakiongozwa na kocha Steve Barker wana jicho la kuona. Sio nyinyi mnaletewa mchezaji kisa mlimuona Mamelodi, sijui alifanya vizuri miaka 5 iliyopita, leo mnaletewa mnamuona mwamba. Baba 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 baba. Mimi nakwambia ukweli ujue. Mtakuja kufa kioro na majina yenu hayo. Mnaamini mtu sijui alikuwa mfungaji bora misimu mitatu South Africa, leo mnakuja hapa mnaamini atafunga tena. Sisi tunawaambia ujue, watakuja kufunga nyenyewe ndio mtajua hapo hapa kina Dombi hao.
Huko Lunyasi.
Lakini sisi tuko vizuri babu.
Alafu kama wewe nakwambia tena leo siku ya pili Jadu, kama unakumbuka, kama issue ni Shalulile, Steve Barker ndo mtu ambaye ana access kubwa ya kumpata yule mchezaji, lakini akasema sio kaliba ya wachezaji wa kucheza Simba. Huyo unayemwona wewe Peter Shalulile sio kaliba ya wachezaji wa kucheza Simba. Peter Shalulile sio mchezaji wa kucheza Simba, mimi nikwambie. Bora uchukue hata Plestau kama hela unayo.
Bora
Plestau mwamba kabisa huyo hapo, kacheza ligi ya EPL, amekiwasha sana hapo Misri hapo timu ya Al Ahly. Shalulile gari ya mkaa, tilipu shamba tilipu gereji, tilipu shamba tilipu gereji.
Bora Pesitau.
Ukiona kama inaoshwa kumbe fundi uko uvunguni.
Bora Pesitau.
Na kama vipi mara 100 umchukue Pesitau utaona ile bala lake. Umeona gari ya mkaa ikitoka shamba, wanajifanya kama vile ipo kaoshi, kumbe chini kuna fundi anashusha injini. Ndio yule pena kina Shalulile muda wote hospitali. Mimi si niliwaambia huyu Pacome msimu miwili amalize.
Na mnahusishwa naye Pesitau.
Kama itakuja sasa atakuwa tau, ndio utajua sasa kwamba kwa nini Simba tunasajili watu. Mimi sina kwambia ukweli, huyo Kibisawala kwanza kocha mwenyewe amekwambia vipi? Yule Dumbia na Kibisawala. Kibisawala anasimama kama namba 9. Namba 10 anasimama Tipo si Mwamba Lusaka. Maana tuna winga mchele, mawinga hivi. Winga ula, winga Lebase, tuna winga huyo hapo mwanetu wa kuitwa na ase.
Kaleto Mafala.
Anamba huyu Mpanzu sasa kutoka na mwalimu hayupo, huyu anacheza force namba 9. Hapo mda huo Dumbia sasa anaangalia sasa. Simba inaongoza 2 huko Zanzibar kipindi cha kwanza, dakika 45 dakika 60 unamwona mnyama mwenyewe Osmani anapasha.
Tumalize na hili, wanasema hivi, hakikisheni mmesajili mastraika wa kutosha.
Muda huo uwanja ushainama tayari. Sisi tunakwambia vipi?
Leo wameshusha bonge la beki wa kuitwa Faruk Komara, anakaba mpaka upepo.
Beki gani yule? Yule beki. Nakwambia vipi? Sisi tuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama analambisha ardhi. Kwanza kwa urefu kama pale Kibabage anapita uvunguni mali haioni. Mimi nakwambia ukweli. Lakini nakwambia tena mimi naongea leo sitaki kuzungumzia ugomvi maana ugomvi umeisha. Mimi nazungumzia vibe wanangu wa Simba. Tukate tiketi tarehe 8 kesho kutwa tukajaze uwanja tukafly tunawasha moto tunaondoka Zanzibar. Tupendeze na jezi zetu za Jeruti. Mwenye nyekundu nyekundu, mwenye blue blue, mwenye nyeupe nyeupe. Kama umekosa njoo kwa Bigi wa Simba J Smart, size zote zipo. Mimi mwenyewe kwangu iko hapo nimeiweka naivaa tarehe 8. Wewe nani uko na Mimi yangu mimi navaa X2, mimi navaa X2, X2 hapa.
Nilisikia watu wanasema hamna laji, wanasema kuna watu walisema hamna laji.
X2 baba yangu mimi navaa bwana.
Mimi hamna za watu wanene.
Mimi si mnene. Au nikuvalie hii X2 uone baba yangu.
Kuna watu walisema eti hamna za watu wanene.
Au nikuonyeshe kwa ushahidi.
Niliona hiyo anasema hakuna za watu wanene.
Si hii X2 au nivae? Nivae uone.
Vaa.
Ah, Jadu.
Hebu tuonyeshe hapa.
Ah, hii X2.
Usivae, tuonyeshe hapa.
Mwambie Bigi wa Simba jezi za kuvaa watu wanene.
Kwa hiyo wanene wanavaa.
X2 unavaa mtu mnene. Hapa tena wewe mnene sana kama babangu mwindi wa Simba. Ukiwa kama mwindi wa Simba, lakini ukiwa kama kidogo na mazoezi kama mimi kidogo sina kula kidogo afu naingia gym.
Kwani wewe ulingana naye mwindi wa Simba
Ah, gym naingia.
Lakini hii si anavaa.
Mwindi wa Simba, kama anavaa tuondoke, mwambie tuondoke, ale uzi tuondoke.
Aje avae, maana nimeona anatafuta sana.
Aje avae. Kwa mimi nikwambie sana Jadu, nafurahi sana kwamba leo umekuja siku nzuri, umekuta Simba ipo shwari, hatuna mgogoro. Focus yetu tarehe 8, focus yetu tarehe 12, focus yetu kumaliza jezi, focus yetu kuwa ni full house, tunamaliza tiketi. Wana Simba tukutane uwanja wa Uhuru, wana Simba tukachukue ngao yetu amani. Kule Zanzibar tukarudi na ngao mbili kule.
Ngao mbili. Wenyewe wanasema kuna moja imepotea.
Wanaarabia ngao wale. Ngao moja tu ya ushindi. Wanaarabia wameibiwa. Sija kaona mtu ana ngao yake ya kuchongesha, wakaja kumpiga mtu pingu hapo bandarini. Sina udi na ngao moja ambayo tunaenda kukupiga wewe. Yaani lazima turudi na ngao. Yoyote ile tutarudi nayo. Kama tukikosa tutachonga huko huko, lakini lazima turudi na ngao ya jamii. Tumekusudia ubaya.
Wenyewe wamesema wanajua pa kuipata.
Na ile ngao mimi nahisi.
Hiyo ambayo imepotea hiyo wanajua pa kuipata.
Ile ngao mimi nahisi. Nakwambia vipi? Ile kuchomoa chomoa wachezaji Simba ile. Kuna siku watapoteza vitu vingi. Ina maana pale hapo una Shabalala, hapa una Mwenda. Afu wale wenyewe waandamizi wametokea Msimbazi. Usishangae Shabalala akamfinyia Mwenda, Mwenda akaidondoshia chini pale Jangwani katika duka la Sunderland. Akamwambia wanangu sio kinyonge. Siku hiyo kwa sina cheza finali ya CRDB, kabati lilikuwa kavu. Wewe unafikiri vipi? Pengine huyo Mwenda na Shabalala wenyewe akaificha. Kama tungekosa CRDB na sisi tungefanya lolote. Lakini bahati nzuri jioni yake mnyama akampiga Azamu, tukaja kupiga paredi letu. Kwa hiyo tuambie kama wanapita pale Msimbazi vitu vyao waweke vizuri. Wanaweza kaja kuibiwa simu, wanaweza kaja kupoteza vitu. Sasa tutaki lawama, sasa tujaiba kombe la mtu, hatuna ngao ya mtu, si ngao yetu tunachukua tarehe 12 Zanzibar. Pale pale Chama kama anarudi hivi. Afu kuna mtu anakula zote refaria akwambia hao usiniambie kitu. Miguu 12 ya mtu mzima unakwenda kuokota mwenyewe kwenye nyavu. Hatujawahi kuvuka maji kwenda Zanzibar tukarudi mikono mitupu. Tulivuka maji mara ya kwanza tukapiga goli la Selemani Mwalimu dakika 70 wakakataa. Tukavuka mara ya pili tumechukua kombe la Muungano. Mara ya tatu wakaona haitoshi wakatupeleka Pemba na Azam. Tukachukua huko huko. Sasa mwambie tu Simba hajawahi kuvuka maji kiboya.
Tarehe 12 si tarehe 13 tunadondoka hapa na paredi lingine kabla ligi kwanza tunachimba dawa pale.